Sasa vitu kama hivi, Mheshimiwa Spika, watu hawa wamesumbua viongozi wetu leo kuliza ving'ola, ukiachilia mbali ili kwenda kusalimia, wameibrandi namna gani Dodoma? Halafu nyewe wagogo humu ndani mnachekacheka, mkoa unaharibiwa huu. Lazima polisi tuchukue hatua, kwani kama ameteguka mguu apigwe pingu aende huko huko akatibike kwanza na kuharibu image ya mkoa wetu wa Dodoma. Watu wamewekeza hapa, mheshimiwa, huu ni mji wa kibiashara kwa sasa. Tukianza kuzungumza haya mambo ya ovyo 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 tunacheka. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa taarifa, na Watanzania hii taarifa isikie. Huyu mtu kakaanguka, amelewa Farujoni, mnaijua Farujoni, ile konyagi ya kisasa kubwa. Na mimi nilikuwa nawacheki tu hivi. Polisi wangejichanganya kutoa taarifa za uongo ndio wangetutambua, kwa sababu hii jana nimemwona Mbowe saa 7 na Farujoni. Hey, na najua alikuwa na nani, Abisha hapa ni mtaji aliyekuwa naye, na wavizia tu. Sasa Mheshimiwa Spika, mimi nilikuwa naomba kwa vile hiyo ndo taarifa imekuja kwenye kiti chako kwamba Mheshimiwa Mbowe alikuwa amelewa, kwa hiyo ameteleza. Wewe kama Mheshimiwa Spika ambaye muhimili wako unazungumzwa duniani kwamba kuna mbunge kashambuliwa, kumbe mlevi, lazima tuwe na kauli moja ambayo watu wengine walevi kama hawa wasije wakatuchafua tena sisi wabunge. Tunaamini Dodoma ni salama hata ukitembea saa 8. Mheshimiwa Spika, nilikuwa nashukuru sana, niseme tu kwamba kwa kweli tunampongeza sana Mheshimiwa Rais, na mimi naamini Tanzania ni nchi ya kwanza ambayo CORONA yenyewe inatuogopa, na niwasisitize waheshimiwa wabunge, msibweteke, nyungu zipo. Wale mnaohitaji huduma za nyungu karibuni hata kwangu niwachome nyungu. Shekilindi ana dawa na msigune, dawa ipo. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Joseph Msukuma.